Shakaramande, ndipo sakatata, nuru iniangaze ninapotembea katika jina la Yesu. Maana sio rabasaka, maana sio mwana wa giza, mimi ni mwana wa nuru katika jina la Yesu. Kwa kazi ya msalaba, Bwana ulinitengenezea nuru kwenye maisha yangu. Rebo sheteramande, repa baba, rebo shakarama, rebo ramande sita. Katika jina Bwana Yesu asifiwe. We are not in the dark. Unapoomba, understand your life. God saved you. He removed you from the dark to the light.
Yes. Oh, Rabasha.
Nimesema the problem that we have, we don't understand. Hatuelewi. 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 Mungu aliniambia kitu wakati najiandaa jana, sijasahau. Alisema hivi, tunapofeli kwenye masomo sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaniambia thamani Mungu anayotupa baada ya kumpokea Kristo ni thamani ambayo inafanya maisha yetu yasije yakafeli hata pointi moja. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Mungu amesema matokeo hayataamua sisi tuweje, kwa sababu thamani Mungu anayotupa baada ya kumpokea Yesu Kristo inatufanya tusije tukafeli hata kwenye pointi hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufeli kupata sapu hakuamui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usisome. Umetumwa na familia, umetumwa wengine zamani ukasema umetumwa na kijiji, si ndio? Umetumwa Busokelo, si ndio? Busokelo hata najua Esco yuko anapata elimu. Sasa unakuja pale na cheti kina sifuri. Ah, bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somehow inakupa motivation, intrinsic motivation kwamba ninatakiwa nisome kwa namna ambayo ni ya ajabu ili nikaweke heshima wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha raha kama unarudi nyumbani then you have certificate. Una GPA yako la 5 pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita gamba au sio? Una gamba lako linaning'inia pale ukutani. How joyful it is. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambieni kwenye maofisi ambayo tutaenda, serikali ikikaa vizuri, najua tutapata hiyo chance ya kwenda kwenye ofisi kubwa kubwa. Hakuna watu wenye raha kama wenye matokeo mazuri serikalini, kwa sababu unajua saa yote cheo kinapanda. Unajua sisi tunapokuja kujiendeleza tunarudisha vyeti kule, kwamba tuone umesoma, tuone umepata ngapi. Wanakujaji wanakugrade tu, wewe unastahili kwenda kuwa promoted, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, ukifanya vizuri you are going to. Si mnafahamu issue za jeshini, eh? Jeshini umeenda na cheti chako kizuri. What is the result? Matokeo yake ni nini? Au upigishi kwanza kama tulivyopigishwa form 6 vile. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda tu utafanya tu zoezi. Fumba na kufumbua cheo kimepanda. Why? Your results qualify you to be promoted. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu, nitaingia ofisi ambazo sijawahi kuingia maishani mwangu. Sema katika jina la Yesu, nitapenya mahali ambapo walionitangulia wameshindwa kupenya. Katika jina la Yesu, natangaza ulimwengu wa roho, mimi siwezi kuzuilika, siwezi kuzuilika, siwezi kusimamishwa katika jina la Yesu. Hali yoyote haitanisimamisha katika jina la Yesu. Nitakuwa juu ya kila hali katika jina la Yesu. You will be over every situation. Yaani kama huwezi kuona hivyo, that is a problem. Because nimesema thamani ambayo Mungu ametuelevate baada ya kumpokea Kristo sio ordinary, sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni high value. Ni high value. Hebu nikusomee kitu fulani kwa Samson. We are going to pray. Bwana Yesu asifiwe. We have some minutes to pray. I want to note this thing. Watumishi wa Mungu wamekizungumza hichi kitu, mimi nataka nikizungumze. Samsoni Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16, Samson ni mtu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Very wonderful. Nitasoma kwa kurukaruka. Samson, taanza mstari wa kwanza. Samson huo. Samson, Waamuzi sura 16. Lakini nauliza mstari ule wa 28. Nasoma kwa kurukaruka. Taanza mstari wa kwanza, rukia mstari wa 6, nitaenda mpaka mstari wa 28. Anasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Sio kwamba akaingia ndani ya nyumba ya mwanamke kahaba. Uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Manake akalala naye. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Anasema akalala naye. Mstari wa 6. Anasema Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samson akamwambia, ukinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Sema nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Sema nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Okay. Anasema ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo huyu Delila. Anasema na yule mwanamke alikuwa na watu katika nyumba, katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi wakamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba, kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi asili ya nguvu zake haikujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumezungumza about sin, fornication. Ukisoma hiyo sura ya 16 unagundua Samson alikuwa sio mwanadamu wa kawaida. Nimesema unapompokea Kristo unakuwa sio mwanadamu wa kawaida. You become the son, you become the creature. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe you are not normal, then unaenda kwa kahaba. I want to assure you one thing. The power of God will not depart. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu hazitaondoka ila zita decrease. Andika. Ukiwa mwana wa Mungu ambaye sio mwanadamu wa kawaida ukatenda dhambi, nguvu zitapungua, hazitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nielewe vizuri hapa. Maanake Mungu atakuachia nguvu usolve some problems. Huwezi kwenda Mwanjelwa, huwezi kwenda nyumbani. You will be, Mungu hana tabia mbaya. Hata kama tuna tabia mbaya, Mungu hana tabia. Mungu ata leave some power to help you, to escort you for a while, za kukuescort kufanya some duties. Lakini kuna other duties you will not perform. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, Pastor, what are you talking about? Wewe sio mwanadamu wa kawaida, lakini ukamtenda Mungu dhambi, I'm sure you utafanya dhambi, utafanya. Ukiamua kuruhusu dhambi, kwa sababu we have a free will, you can do it. Lakini I want to assure you, the power will go away. The anointing that you may receive usiku wa leo, when you go and commit sin, the amount of power will go away, but some of power will remain to help you perform some duties. Unasemaje? Anasema hivi, huyu Samson akazikata zile kamba. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 9, Waamuzi 16 mstari wa 9, anasema ndipo akazikata zile kamba, maana yake akasolve problem. Bwana Yesu asifiwe. Through what? Power. Tuko pamoja? There is some power zili remain. Angalia mstari wa 28. Anasema hivi. Soma mstari wa 28. Soma kwa pamoja kwenye simu. Mstari wa 28. Waamuzi 16 28. Anasemaje? Samson kwa sauti. Samson akamuita akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke, si ndio? Na kuomba ukanitie, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza juu ya nani? Ya Wafilisti, kwa ajili ya macho yangu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Samson lost eyes. Samson had a power that he decreased. Kwa sababu unaona kule amekata kamba, lakini huku hawezi kufanya nini? Kujilipiza kisasi. Nimesema ukiwa na power, if power has reduced, you can perform some duties, but others you cannot. Why? There is not enough power. That is a bad effect of sin.
So kuna baadhi ya kozi utazipiga, baadhi ya kozi utafeli. Why? There is no power to enable you to perform those causes, remaining causes. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie nisikutende dhambi katika jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie nisikukosee wewe kwa namna yoyote ile, ili nguvu zako zisiondoke ndani yangu katika jina la Yesu. You understand this thing? Bwana Yesu asifiwe. Samson amekata kamba kabisa, lakini huku anakwambia nitie nguvu Baba, nakuomba. Bwana Mungu nakuomba unikumbuke, nakuomba ukanitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama zilikuwepo alikuwa anaomba za nini? Maana yake alikuwa na amount of power that can solve problem. Bwana Yesu asifiwe. So the moment tukikwambia pray in other tongues, omba kunena kwa lugha, praying, call the presence of God in your life. We mean it because the power you are receiving is direct connected to the problem you are solving. Bwana Yesu asifiwe. The power you are calling, anasema akamuita Bwana, maana yake akaomba, akasema akamuita Bwana, akasema nakuomba. The only means you can use to receive power to solve a problem is through calling, calling the name, praying prayer. When you pray, we call the name, the power come. Why? What the function of power to come upon you to solve the problem? What the function of power that is coming upon you to make something come to existence? Anasema Mariamu, nguvu za aliye juu zitakukalia juu kama kivuli, kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Wana wako tayari kuzaliwa, lakini hapana power ya kufanya nini? Kuwa delivered. Stand up. Stand up. If you are ready, stand up. Yes, stand up. Stand up. Stand up. Stand up. When you pray, you push. When you push, you cause something to happen. I want to assure you. I remember one day praying for someone with a heart problem. Nakumbuka naomba juu ya huyo dada na moyo. Yaani katika muujiza siji kusahau maishani mwangu. Najua moyo watu wanaenda kufanya ile Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Wanaenda kutibiwa moyo. Lakini as I laid hand upon this woman, nikamwambia Mungu, Mungu ni wa ajabu. Umesikia? Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu. I don't care what a mistake you have done. What I know, you need to make something to happen. Bwana Yesu asifiwe. I don't care. I want you to make something to happen. When Paulo na Sila walipo push kule jela, yani kuomba haihitaji uwe kwenye comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuomba ukiwa umevurugwa huko kuliko vurugwa. Unajua hawa jamaa walikuwa wamevurugwa jela. Kazi ya Mungu haiendi, huduma haiendi, mambo haiendi. Hivi tunatoboaje? There is an angel that is ministering. Nisikiliza watumishi wa Mungu, kuna malaika ambao wanatuhudumia, kila mmoja ana malaika wake, lakini kuna company of angel. Hebu angalia Mwanzo 32, kora mantelibosa. Remember that night, Mwanzo 32. Jesus help us. Sora rebosha. Mwanzo 32. Anasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu akakutana naye. Sema malaika wa Mungu wakakutana naye. Anasema naye Yakobo alipowaona, sema naye Yakobo alipowaona alisema hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Anasema Yakobo akashika njia yake. This was a single person walking, praying, rakota bragatia soto. Biblia inasema angels, army of angels appeared. Unapoomba, don't think you are alone. Angels have surrounded you. Angels are walking with you. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wana wa nuru, what they lack is knowledge. When you pray, you think you are alone. When you are in a trouble, you think you are alone. Hey, you are not alone. Sema siko peke yangu. Katika shida yangu siko peke yangu. Katika maombi yangu siko peke yangu. Malaika wa Bwana wako pamoja na mimi, wanatembea pamoja na mimi. Are you ready to push? Are you ready to invite the kingdom of God? Are you ready to go to another level? Maybe usiku wa leo niko tayari kwenda another level. Tonight niko tayari kwenda to another level. Mimi binafsi. I am tired. I want to go another level. I Encounter. When you pray while knowing angels have surrounded you, you are receiving an encounter. Biblia inasema malaika Yakobo akawaona and he received sight, akawaona. Why you have to see angels? Angels waliotokea kule jela wakawatoa Paulo na Sila. Angels ili tujifunze juu ya malango. Maandiko yanasema malango walipokuwa wanatoka Paulo nani Petro anasema walipokuwa wanatoka Petro na yule malaika wanatembea, mlango ukawafungukia wenyewe. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika Isaya, malango yangu yatakuwa wazi daima. Yeyote aliye katika malango, kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana ashughulike pamoja naye. Malaika wa Bwana ashughulike kwenye huo mlango wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninauita ufalme wa Mungu uje asubuhi ya leo. Ninauita ufalme wa Mungu ushuke katika jina la Yesu kwenye njia yangu ya mafanikio yangu. Ufalme wa Mungu ushuke, jeshi la malaika liachiliwe upande wangu katika jina la Yesu, katika njia yangu. Repokosewita kila Bwana reposepragadia so regiza kata babababaye rebo shakata rebo shakata. Father, we need an encounter this year in the morning. Rebo shakata rebo zakadaba. As Jacob received an encounter, rebo shakaramani, this morning we want an encounter. We need an encounter. Rebo shakata, tunahitaji mguso wako ili tupige hatua kwenye safari yetu ya kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ikiwa kuna Farao, ikiwa kuna jela imezuia safari yetu, imetufanya tuchelewe, hiyo jela malaika wanashughulika nayo, hiyo jela jeshi la mbinguni limeshughulika nayo, hiyo minyororo jeshi la mbinguni limeshughulika nayo, hiyo minyororo iliyotuzuia, hiyo mitego iliyotuwekewa tuliyowekewa, hiyo mitego imeondoka, hiyo mitego tuliyowekewa, hiyo mitego imeondoka, hiyo mitego inaondoka. Rekapapade rekosakaba Jesus. Listen, kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili. Tutaomba asubuhi ya leo. Nguvu za Mungu ziende pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nataka uombe, inaitwa saving prayer. Maombi ya akiba. Akiba tunaita saving. Yesu alipray, Yesu aliomba haya maombi yanaitwa saving prayer. Yesu anasema siwaombei tu nyinyi mitume, ninawaombea na wote watakaoamini kwa neno lenu. Anasema alituombea na sisi tulioamini kwa neno la mitume. Baada ile chain.